Niwapongeze EFM, Majizzo na wenzako, hongereni sana. Mnanifanya nasikia raha kuwa waziri wa habari, sababu vyombo unavyovisimamia ukiacha tu kuburudisha na kutoa habari na kuelimisha, lakini vinagusa na kubadilisha maisha ya watu. And this is big. Na nimeiona hapa Church on Fire. Hii habari nyingine kabisa. Ukifungua macho hii habari sio ya kawaida. Mwenyewe nilipoona nimeshtuka, nikasema oh, mbona jambo kubwa sana. Kwa hiyo nikupongeze Majizzo kwa kazi nzuri unayofanya. Na hakika haikuwa njia nyepesi. Nilikutana mara ya kwanza na Majizzo akiwa ametoka ndani. Aliwekwa ndani wakati fulani akisingiziwa kujihusisha na madawa ya kulevya kwa uongo. Nikakutana naye nikamtia moyo. Wakati huo nilikuwa waziri wa habari zamani. Halafu nikaondoka. Na wakati naondoka, na huu ndio ujumbe wangu wa mwisho, alafu tupige sebene. Wakati naondoka nilisema maneno haya siku ile pale St. Peter, watu wengi wanakumbuka. Alikuja mtu akaniambia, NAPE bana, ondoka, rudi kwenye gari. Nikamwambia siondoki. Alafu akatoa bastola hivi, nikamwambia rudisha, nenda kapumzike. Nilipopanda juu pale wakati naongea, nikasema hivi, mbegu ili yote lazima ipandwe, ioze, alafu iote. Na nikawaambia hadharani, nikasema mbegu ndio ipanda itaota siku moja. Kaanza kwenda miaka inaenda inaenda inaenda, lakini mbegu naiona kama inaanza kuota hivi. Na nilimwambia Majizzo, nikamwambia njia uliopitia inaweza kuwa ngumu, lakini inakuimarisha na itakusimamisha. Na mimi naona, na nimemwona Sebo amesema jambo kubwa sana. Ni kweli vyombo vingi vya habari havifanyi utafiti wa kwao wenyewe. Ukifanya utafiti unaweza ukaenda taratibu, lakini utakuwa imara. Majizzo na wenzako mmekuwa imara sana na mnaitendea haki sekta ya habari, kwa sababu mnafanya mengi zaidi ya habari. Sasa upendo wangu na Yesu wadumu hata milele.
Upendo wangu na Yesu wadumu hata milele.
Upendo wangu na Yesu wadumu hata milele.
Upendo wangu na Yesu wadumu hata wariba.